Huanza.
Neno la uzima linakuja kwetu, neno la uzima linakuja kwetu, tulishangilieni, neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 24 la kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 12 hadi 20, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3. Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani Bwana? Bwana ni ngome ya uzima wangu mimi, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani Bwana? Bwana ni ngome ya uzima wangu mimi, nimhofu nani?
Wapendwa taifa la Mungu, Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Hivi ndivyo alivyotenda. Alitumia nguvu zake, alitumia miguu yake, alitumia na njia za wakati ule zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu kuwafikia watu. Ingawa yeye alikuwa ni Mungu, hakuacha kutumia njia za kibinadamu katika kufanya kazi yake. Kwa uwezo wake kama Mungu, angeweza kukaa sehemu moja na akatoa mahubiri yake na dunia nzima ingesikia. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Alizunguka zunguka katika miji na vijiji ili kuhubiri na kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Yesu ametumia njia za kibinadamu zenye kuchosha mwili katika kuifanya kazi yake. Kwa nini Yesu anafanya hivi? Jibu ni rahisi. Yesu alikuwa binadamu kweli. Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli. Yesu kama Mungu na binadamu amechagua binadamu kwanza katika kuifanya kazi yake. Na hivi ndivyo ilivyo katika maisha, kwamba Mungu huruhusu kwanza ubinadamu wetu ufanye kazi. Katika kazi yoyote ile, Mungu huanza na nguvu zetu. Katika kazi yoyote ile, Mungu huanza na akili zetu, kisha huleta msaada wake pale tunapokwama. Hivyo kama binadamu hapa duniani tunao wajibu wa kufanya mbele ya Mungu. Binadamu wetu ni wajibu wetu wa kwanza mbele ya Mungu. Yesu kama binadamu alitembea sehemu mbalimbali na ili kuifanya kazi ya Mungu. Sisi nasi kama binadamu ni kazi ya Mungu. Na Yesu amekuja kutuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Hivyo tunaitwa kuchukua habari njema ya ufalme wa Mungu kwa wengine. Yesu katika kuifanya kazi ya Mungu hakuwa peke yake, bali alikuwa pamoja na tenashara, yaani wale mitume 12 na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Uwezo wa Yesu aliokuwa nao kama Mungu hakika hakuhitaji mtu yeyote wa kumsaidia katika kuifanya kazi yake. Yesu anaambatana na watu katika kazi yake kutufundisha kuwa nguvu na uwezo wote wa Mungu hapa duniani ni kukusanya viumbe vyote pamoja. Yeyote mwenye kuhisi kuwa ana nguvu na uwezo hapa duniani na akawabagua watu bado, basi ajue nguvu hizo si za Mungu na uwezo huo si wa Mungu, bali ni wa Ibilisi. Yesu anaambatana hata na wale ambao walikuwa wamedharaulika katika jamii ya Kiyahudi, yaani wanawake. Yesu amekubali kuhudumiwa nao. Hakika ameleta habari njema za ufalme wa Mungu. Ujio wake katika miji na vijiji vya Kiyahudi ulileta mtazamo mpya na hadhi mpya kwa wanawake. Wanawake walijisikia kweli hata wao wanaweza. Mariamu aitwaye Magdalene, Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana ni baadhi ya wanawake wengi walio katika ufalme wa Mungu wakisaidia katika kutangaza habari njema ya ufalme. Mwinjili Luka anatuambia Yesu aliambatana na tenashara na wanawake wengi, akimaanisha kuwa wengi wa walioambatana na Yesu ni wanawake. Hata leo ndugu zangu, ni wanawake wanaoendelea kuambatana na habari njema ya Yesu. Makanisa mengi leo yamejaa wanawake. Watoaji wazuri wa sadaka ni wanawake. Wenye imani kubwa katika dunia hii ni wanawake. Wenye kuthamini maisha ya mtu zaidi ni wanawake. Hivyo habari njema ya ufalme iliyoletwa na Yesu imempokea mwanamke na kumweka juu kabisa kama mtu muhimu katika ustawi wa maisha ya mtu yeyote. Yesu anataka dunia ihudumiwe na watu wote wakiwemo wanawake. Yesu kwa kuambatana tenashara na wanawake katika kuifanya kazi yake, anatufundisha pia umuhimu wa kushirikiana na wengine katika kazi zetu. Wengi wetu hatufanikiwi kwa sababu tunabagua watu wa kufanya nao kazi. Leo tunaalikwa kuambatana na Yesu aliye na habari njema ya ufalme. Na pia wale walio na mali tunaalikwa pia kuzitumia vizuri, yaani zisaidie katika kueneza habari njema ya ufalme. Kwa maombezi ya watakatifu, tumwombe Mungu basi leo, hasa tunapowakumbuka pia watakatifu Kornelio na Sipriano, watuombee kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kutumia nguvu zetu, uwezo wetu na watu tuliopewa na Mungu pamoja na mali tulizo nazo katika kueneza habari njema ya ufalme. Nawashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Cyprian Damian wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni tulialikwa kulipokea neno na kuishi na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujaza Roho ndani yako ataishi milele yote. Mwokozi Yesu, hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu kweli, ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu. Tulipokee neno kisha tulitafakarini,